KMC dhidi ya Mwadui, ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao unapigwa katika dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban bikum, nikukaribisha tena moja kwa moja tukiwa sote hapa kwa dakika 90, tukianza dakika hizi 45 awali, timu zote mbili ndio zikiwa zinatolewa kule ndani kuingia katika pitch ya dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam kwa alama tatu muhimu kwa timu zote mbili. Nafasi ya sita ndipo walipo katika msimamo wa ligi kuu, KMC wakiwa wameshinda michezo 7 kwenda sare 4 na kupoteza michezo 8, huku wakiwa wameshinda mabao 20 na kuruhusu mabao 15. KMC wakiwa na alama zao 25. Kwa Mwadui hali ni tete kweli kweli, wao ndio wanabeba timu zote katika Vodacom Premier League wakiwa michezo 19 wakishinda michezo 4 kwenda sare 3. Juma Kaseja kama kawaida akiwa langoni, Israel Patrick Mwenda mlinzi wa kulia, lakini Charles Ilamfya akiendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha John Simkoko, Mateo Antonio akiwa anacheza pembeni kule, Hassan Kabunda, Cliff Buyoya wao wakianzia kule nje pamoja na Kenneth Masumbuko. Mwadui Musa Mbisa kama kawaida katika lango, Rosha Rashid, Denis Richard wakiwa wanakwenda kuanza, huku Wallace Kiango naye akiwepo, Anaista Revocatus wakiwa wanakwenda mfumo wa 4-4-2. Mbuzi wa mchezo leo ambaye anakwenda kusimamia sheria zote hizi 17 ni pamoja ni Jackson Samuel kutoka Arusha, assistant ama mwamuzi msaidizi nambari 1, Fred Mbuya kutoka Mbeya, mwamuzi msaidizi nambari 2 Ayubu Fulgence kutoka Mtwara, na kupoteza mchezo wao dhidi ya Biashara Mara wakinyang'anywa tungi mdomoni dakika za jioni tu. Wanakwenda kucheza mpira unaondoshwa kwenye hatari, bado ishekwa cross ndani ile. Kataa Andrew Vincent Chikupe ameenda kukita ile na mwamuzi ameona, anasema hiyo ni foul. Alikwenda kukita foul ambayo anakwenda kupiga KMC. Tazama, alikwenda kunyanyua daruga lile Rosho Rashid. Foul ikiwa amecheza mara mbili Mwadui dhidi ya mara moja kwa Kinondoni ama KMC, unawekwa kichwa kile, wanakwenda kujipoteza wenyewe. Mpira unakwenda nje, kona, kwenda kugonga kichwa. Ali Ramadhan cheka kona ndani, amegonga kichwa, anakataa Abbas Kapombe. Kona Doto. Ama kona nyingine kuelekezwa Mwadui. Shanza kona. Shuti mbali kwenda kucheza, anakataa, anaondosha. Anakataliwa Kenya Ali Mwambungu. Anarusha. Emmanuel Mvuyekure anaika ndani, anakwenda kujichanganya wenyewe namna gani? Mwamuzi anafanya, anafunika, ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi alikuwa pale pale ameona, sema hiyo kwa tafsiri ni mkwaju wa penalty. Na Msodakta tazama alikwenda kucheza Musa Mbisa kwenda kumchezea foul Charles Ilamfya. Haya. Mkwaju wa penalty kwa KMC, Emmanuel Mvuyekure. Mvuyekure anaweka kambani bao la kwanza kwa KMC, wanakwenda kuweka mpira pale kwenye kamba na KMC kuongoza kwa bao 1-0. Tazama, alikwenda upande wa kulia Musa Mbisa na mpira ukaenda upande wa kushoto. Miongoni mwa penalti nzuri sana yeye anapiga Emmanuel Mvuyekure. Kaishekewa, katengewa nzuri sana Wallace Kiango. Ikata kofi mpira pale bado anakwenda kuzuiwa na Joram Geveke. Hey, kwenda kufanya makosa Joram Geveke. Ilamfya! Bao la pili kwa KMC, anakwenda kuweka mpira ule pale kambani. Charles Ilamfya, kaka kiongozi ama kaka mkuu kwa upande wa Mwadui, anakwenda kutoa boko. Hey. Wakiwa hawaamini vijana wa Mwadui. Joram Geveke alitaka kufanya nini? Alizubatu kidogo akaenda kuchukua mpira pale Ilamfya. Hakuwa na mambo mengi zaidi ya kuangalia tu ile milingoti mitatu akaweka kambani. Safi sana ile kwa Ahmad Charles Ilamfya. Mwenda Israel Patrick kashaweka maji ndani, nafasi nzuri sana acheza Musa Mbisa, anaondosha kwenye hatari. Cross ilikuwa maridhawa sana ya Israel Patrick Mwenda. Ile katika shughuli ya kuwania alikwenda kumshika Abdallah Masud. Anton Mateo Teo anapita mwenye kishawekea Emmanuel Mvuyekure tena Mateo Anton. Anton unakwenda nje. Kwa nzuri sana ile Mateo Anton. Na Deogratias Anton Rosha Rashid pamoja na Denis Richard. Haya, shaka kwa ndani pigo kuna baba tizo wenyewe anakataa. Tayari kwisha otea. Kalusajo Mwikenda. Mwenda. Shaiweka imefika ile kwa Kenya Ali Mwambungu kainyanyua tena nafasi kwa KMC. Mateo kwenda kucheza vizuri sana mlinzi yule wakati anaondosha. Denis Richard kaiweka kwa Elias William. Ndani mpira anakwenda kucheza nafasi tena. Kwenda kumkomba mtu lakini inakataa ile Denis Richard shuti mbali kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje. Tungwa ameshaingizwa ndani kwenda kucheza anaondosha Mateo Anton. Memba Manuel Deogratias Anton. MC Ali Ramadhani Oviedo katika mawindo ni Lusajo Mwaikenda. Hiyo ndio ile foul kwenda kucheza Lusajo. Yale kushainuka. Memba Emmanuel kashaijaza ndani ile. Cheza Juma K Juma. Shakiwa ile pale kufanya nini? Anapita nayo lakini kwenda kuitoa nje. Imefika ile kona, anagonga kichwa, nafasi hii. Kwenda kupoteza nafasi ya wazi kweli kweli. Charles, ile kona ya Ali Ramadhani Oviedo pita kwenye miguu tu ile ya Charles Ilamfya, alikuwa anaandika bao kama angefunga hii. Denis Richard anapita vizuri sana Denis Richard. Pale kujaribu ndi haya, tafanya nini? Elias pembeni huku weka cross, lakini anakuwa juu sana, anakwenda kujaribia shuti mbali. Ho, kamata Juma K Juma. Na dakika 45 zinakamilika za kipindi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na filimbi ya mwamuzi Jackson Samuel akianzisha dakika 45 za kipindi cha pili mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. KMC ikiwa anaongoza mabao mawili dhidi ya Mwadui kutoka kule Shinyanga. Kipindi cha pili Sheikh ndani sasa pembeni huko Israel Patrick Mwenda kaiacha ile, shapigwa shuti ya kawaida tu lakini kwenda kwenye lango lile la Musa Mbisa na kwenda kudive na kutoa nje mpira ule. Kwenda kuikwa na Israel Patrick Mwenda akaiacha ile Abdul Hilal ikaenda kwa Ali Ramadhan Oviedo. Vipimo tu vile kwenda wana hatari shuti la ambalo amepiga Ali Ramadhan Oviedo. Kona Ali Ramadhan Oviedo. Ali Ramadhan Oviedo! Mpira unakwenda nje ule wa KMC. Tazama, alikwenda kupaza kidogo tu mpira ule pale katika lango la Mwadui. Watu imetoka vizuri sana ile Israel Patrick Mwenda. Mwenda anaingia katika lango la Mwadui, pasi maridhawa lakini inakwenda kuondosha vizuri sana na Jackson Shiga. Israel Patrick kainyanyua, imefika nzuri sana, kichwa kinakuwa kama Faisal Rajab tuweke sawa. Rajab. Tazama, hiyo ndio ilikuwa ni nafasi nyingine pia kwa KMC. Ilamfya Charles kwenda kumhadaa mlinzi yule na mlinda mlango Musa Mbisa, lakini mpira umekwenda nje na ile ndio cross alikuwa anaipiga Israel Patrick Mwenda, kichwa kile cha Kenya Ali Mwambungu, sentimita chache tu kutoka katika mlingoti wa goli la Mwadui. Kwa kona ile ya 8 KMC, mpira unatolewa nje ule. Mpira wa foul sasa, washaanza haraka haraka. Uhuru Suleiman imeshaka cross nzuri sana, cheza Juma K Juma. Sema ni kona tomoto hivi Mwadui, kwa nzuri sana kwao ile. Kenya Ali Mwambungu kaisusa ile kwa Abdul Hilal. Musa Mbisa akaenda kugusa ule mpira. Ile pasi ya kisigino Kenya Ali Mwambungu imefika nzuri sana, anakataa. Oh, poteza nafasi tena nyingine. Tulivu tu Ulikosekana kwenda kutoa kwa tena Joram Geveke shaiweka sasa maridadi sana ile. Denis Richard, Deogratias Anton kafinyo mtu kapita Kenny Ali Mwambungu, Mateo nzuri kwa Kenny Ali Mwambungu. Haya, nafasi tena nyingine kwa KMC, cheza Musa Mbisa, mna mtu walikushotea KMC, ilikuwa ni hatari. Offside ikiwa ni 5, KMC 1 kwa Mwadui. Uhuru Suleiman katoa pasi kwa Andrew Vincent Chikupe. Haya, Faisal Rajab, Faisal kamata mlinda mlango Juma Kaseja. Mateo na Charles Ilamfya kaikiwa tena Mateo, mpira unakuwa kasi mno ule, unakwenda nje. Ikiwa anakwenda nje, mabadiliko sasa wanafanya Kinondoni ama KMC, ikiwa anakwenda nje Abdul Hilal, akiwa anaingia Kabunda Hassan. Mechi kadhaa sasa hivi Hassan Kabunda akiwa anatokea bench, kabla alikuwa akianza. Haya, nafasi pengine kwa Mwadui, anafanya nini? Shuti ambayo kwenda kucheza Chikupe. Oh, nafasi ona kakabani. Anapata bao la kwanza. Mwadui anakwenda kuweka mpira pale Denis Richard. Piga ni kupiga ile. Wanakwenda kupata bao. Kwa mkakati wa namna hii, Faisal Rajab alikwenda kupiga shuti kambabatiza Andrew Vincent Chikupe. Karudishwa na Uhuru Suleiman. Denis Richard akauweka kambani. Kapita tu kwenye mikono ya Juma K Juma. Punda nyuma ya mpira Hassan. Napigwa na kamata, unatoka na kamata tena Musa Mbisa. Isa Shaban. Isa. Cross nzuri sana left foot. Oh! Poteza nafasi ile. Deogratias Anton. Mabadiliko anakwenda kufanya Mateo Anton anakwenda kwa upande wa KMC. KMK nao KMC. Haya, nafasi kwa Israel Patrick Mwenda, nafasi kwa KMC anapoteza Ilamfya Charles. Nzuri sana pasi ile ikiwa na Israel Patrick Mwenda. Pasi maridhawa ile. Lakini alipiga ule mpira ukaenda nje ama juu ya lango la Mwadui. Kwa KMC anaondosha. Shot on target ni 4-4 kwa upande zote mbili. Faisal Rajab anaingia ndani sasa, kashaitupa huko. Nafasi sasa anafanya nini? Kautuliza kwenda kubabatiza, wanaondosha kwenye hatari. Miongoni mwa nafasi ambayo anapoteza Mwadui. Mwenda Israel Patrick kasheka mtungi ndani. Oh, nafasi tena kwa KMC anakwenda kuondosha. Nzuri sana Faisal Rajab. Aitamaliza tena kwenda kubabatiza bado. Kwenda kuondosha Abdallah Masud. Memba Faisal anaambia twende kazi. Kabunda kwenda kubabatiza safu ya ulinzi ile ya Mwadui na mpira unakwenda nje ile kona. Kona yake ndani imefika kwa Musa Mbisa. Memba Chikupe. Oh. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Deogratias Anton. Anaenda kutiliza wote. Foul kuelekea KMC. Uhuru Suleiman kaiweka pasi pembeni ile, wanakwenda kuipeleka kwenye mikono ya Juma K Juma, na mwamuzi kutoka Arusha Jackson Samuel akimaliza pambano kuashiria dakika 90 ndio hivyo zimemalizika za mchezo nambari 177 katika dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam. Musa Mbisa akiwa Haamini ambacho kimetokea. Juma Kaseja akiwa anasujudu na kusali kuashiria full time. KMC wakiwa na mabao mawili, Mwadui bao moja. Ulama Salum Kidedea